Habari za wakati huu vipenzi vyangu, I hope ni wazima wa afya. Ongereni sana vipenzi vyangu kwa kufuatilia TZ Fashion. Natumaini kwamba upo hapa pamoja na mimi kuitafuta ile mishono ambayo itakuweza kuingia top 10 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mpendo wangu, endelea kupiga kura kwa mshono ambao utakao kuwa unaupenda. Please comment hapo niambie mshono gani unataka kuingia top 10 siku ya Jumatatu. Kwa faida ya wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia video hii, TZ Fashion tuna program ya kuonyesha mishono iliyo bora siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kwa aina yote ya mshono utakao kuwa umeupenda hapa, basi tafadhali weka comment niambie mshono huo unaupa asilimia ngapi, lakini pia unaweza kutupia vikopakopa vingi au vimotomoto vingi ili tu uweze kujua mishono hiyo umeipenda kwa kiasi gani. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeze maneno ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Usisahau tu kulike, comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na hii ndiyo mishono mipya ya Kiafrika ambayo nimeweza kuipokea kwa muda huu ambao tunaongea mimi na wewe, na nikasema mishono hii ni lazima niweze kushare na nyie muweze kuiangalia kwa undani zaidi, kwa kuiangalia vizuri na kusema kwamba mshono gani kwako ni very beauty. Nilipokea comment watu wanasema kwamba naika mishono sana ya watu wembamba, lakini I promise that watu wanene mishono yenu inakuja. Lakini pia aina hizi za mishono ambazo nimeweka hapa unaweza ukadesign kwa free size, ile size yako ambayo wewe unaitaka. Lakini kwa wale ambao wanataka kushona nguo ambayo inakuwa inabana juu, chini inaachia, tukisema tu ni magauni ya mwamvuli, basi nitaweza kuwaleteni aina tofauti tofauti. Lakini pia naweza nikawapeni mshono mmoja au miwili ya watu vibonge hapa hapa before hata tujaendelea kuangalia mishono yetu. Unaweza ukadesign kitenge au kitambaa ikiwa kina kiskoti kwa juu, mikono inakuwa ni ya mwamvuli ngazi mbili, then kile kitambaa ndani kinakuwa kina viko viwili. Unaweza ukashona sketi ya tight kwa ndani, then juu ikawa ni kitambaa chako kizuri kabisa cha mwamvuli ukakiweka kwa juu na kikawa ni kizuri, na that ikawa ni dress moja nzuri sana. Nimewapeni tu picha ya hiyo dress, lakini naisaka, nikiipata nitawaleteni kwa sababu hiyo nguo ni free size jamani, bado sijaipata. Hiyo ni free size ambayo nitawaleteni hapa, na I hope mtaenjoy kwa sababu hiyo free size mtu anavaa yoyote, mnene mwembamba, anaweza kuvaa aina hiyo ya nguo ambayo nimewaelezeeni hapa. Lakini tunaendelea na mishono yetu mizuri ambayo tumeweza kuchanganya wedding, kwa sababu hii ni mishono ambayo imetufikia hapa sasa hivi. Yani leo vipenzi sijui hata nizungumzie. Yani leo tunapokea mishono tu mipya. Tunapokea yani mishono mipya. Tumepokea mishono kutoka Uturuki na pia tumepokea mishono kutoka Afrika. Kwa hiyo hii ni mishono ya Kiafrika ambayo tunaiona hapa. Mishono ya Kiafrika. Ya Uturuki tayari tumeshaipokea, lakini hii ni ya Kiafrika sasa jamani. Si unaona hata mwenyewe ni ya Kiafrika jamani, mishono ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa na akapendeza katika mtoko wake wowote ule ambao unampendeza. Sasa hapa nataka tuanze kuidiscuss mishono hii kwa pamoja. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, white color. Huwa umesheheni pamoja na lesi, lakini lesi yake unaona ni ya maua maua na ikiwa na muonekano mzuri. Jamani, kuna dress mimi nimeielewa sana. Hii dress jamani. This dress jamani ni nzuri sana. Hii dress jamani inavutika. Hiyo dress jamani inavutika. Kwa hiyo anaweza kavaa mnene au mwembamba na akapendeza. Kwa hiyo ni free size. Ni wewe tu kuweza kuchukua ile nguo yako ambayo utakayokuwa unaitaka, kwa sababu mishono hii yote inakuwa ina size. Kwa hiyo kama ni size yako ni mwembamba au wewe ni mnene, basi I hope katika utaweza kuangalia kwamba unavaa size gani. Lakini mishono mingine ni very simple kama hiyo. Hiyo ni simple ambayo mtu yote anaweza akavaa na akapendeza. Jamani, wewe mnene mwembamba, lakini hii ni mishono ambayo imetoka, ni mipya jamani. Hii mishono sio kwamba ni mishono ya zamani jamani, mishono ni mipya hii, imetoka sasa hivi ambayo mimi na yeye tunazungumza. Kwa hiyo TZ Fashion bado hata hatujaigusa. Hatujaigusa kuichakachua, kuiangalia hiyo mishono kwamba hii mishono ituanze kutuumiza vichwa. Jamani, ufundi ni kupasua kichwa. Kwa sababu yani unatakiwa kuangalia mshono, then huo mshono ambao unauangalia uanze kujua kwanza mkono wake umekaaje, Kifua kimekaaje? Ndani ya mshono huo kuna kitu gani kimewekwa? Jamani, saluti kwenu mafundi wote wote wote, shout out to you jamani, mnafanya kazi nzuri sana jamani vipenzi, yaani mnafanya kazi babu kubwa mafundi wote, ongereni sana kwa sababu hata utakimbia wapi still bado utataka kuvaa fashion jamani, hata ufanyeje. Hata kama umeenda kununua kijora shilingi 12,000 mpendwa, bado kile kijora lazima utakidesign. Ukidesign bado umeenda kwa fundi. Umeona? Kwa hiyo hapa hapa unaweza ukatafuta mshono wa kijora na ukapendeza sana. Sio lazima jamani unavaa mibano, hapana. Unaweza kuvaa tu nguo yako simple, nzuri tu na ukapendeza na ukavutia sana. Kwa sababu TZ Fashion mambo yetu jamani, yani I mean kwamba tuko kwa ajili ya kuleta mishono ya kisasa. Ndani ya kuleta mishono unajifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. So vipenzi vyangu, fuatilia sana TZ Fashion, usiondoke, baki na sisi kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na nina a big promise na nyie jamani vipenzi. Yani before mwezi huu haujaisha, nina kitu nataka nizungumze na nyie. It is special. Asanteni sana kwa kunisupport, kwa kuwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Na pia asanteni sana kwa vipenzi vyangu ambao mna comment, mna like, mnatoa madukuduku yenu. Lakini pia nafurahi kwamba vipenzi vyangu wenyewe hamnichambi. Jamani, kichambo ni kibaya. Nashukuru sana kwamba hamnichambi, mnaangalia mishono. Then kwa wale ambao wana madukuduku wanatoa kama hivyo, wengine wanataka mishono ya aina tofauti tofauti, jamani napokea. Kuna wengine wanataka mishono ya watu wanene, wengine watu wembamba, wengine wanataka simple, wengine wanataka magauni marefu, wengine wanataka magauni mafupi. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo tuvute tu muda ili tuweze kuweka mishono hiyo. Kwa hiyo mshono ambao utakao kuwa unautaka unaweza uka-comment. Kwa hiyo hii ni mishono ambayo nimeipokea kwa sasa hivi, nikasema ni share na nyie mishono hii ili muweze kuiona kwa ukaribu zaidi. Jamani, mishono hii ni pambe, mishono ni mizuri sana. Kama hili dress jamani, unaweza kuvaa dress hii au ukapigia picha katika birthday, mambo ni mengi. Lakini pia a big surprise tuna Mama Kimbo akiweza amependeza sana katika dress yake hiyo ambayo tunaiona. Huyo ndo Mama Kimbo jamani. Okay, tunaendelea na mishono mingine. Kuna hiyo hapo ambayo hii hapa jamani iko aina kama 4 zimetoka zenye vitambaa tofauti tofauti. Nimepata moja, then naendelea kuifuatilia. Nikipata mishono mingine mizuri naweza kuwaleteni hapa, lakini kuna hizi simples ambazo zinakuwa zina mpasuo kwa mbele, rangi tofauti tofauti kama hizo ambazo mnaziona hapo. Lakini still bado tuna mishono mingine ya stara kama hiyo ambayo tunaona ni free size, anaweza akavaa mtu yoyote akapendeza sana. Kimono kinazidi kutufokea sana, kinazidi kuwaka. Imani mambo ni yani, kila mshono hautaki kuachia kazi, kila mshono hautaki kujiachia, yani unaendelea kushikilia pale pale, unatoa designing tu mpya kila siku, unapasua mshono mpya kila siku, unapasua mshono mpya. Kwa yani kila mshono na yani mishono nayo inafokeana, yani mishono nayo inafokeana kwamba mimi lazima nilete kitu hiki, lazima mimi nitoke na kitu hiki. Kwa hiyo mishono nayo inatuzidi kutufokea, yani unatamani yani uvae, yani unatamani kila siku uwe ni mpya. Na I hope katika video hii vipenzi vyangu mtakuwa mmeenjoy sana na mmefurahia sana. Mimi sina la ziada, asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane next video tujue kuna mambo gani. Shukrani sana, bye.